Ndoto ya kufukuzwa na mbwa, kukimbizwa na mbwa. Unaota mbwa wengi wanakufukuza. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenizonga, wamenizua mikono na miguu. Je, unapoota unakimbizwa na mbwa, mbwa wanatamani kukung'ata. Mmoja akaniambia, niliona mbwa nimevaa kaptula napita, mbwa hadi anamwaga mate, anatamani mguu wangu. Maana yake ni nini? Sasa maana ya mbwa ni nini? Kufuatiliwa na roho chafu. Kama vile mbwa arudiavyo matapishi yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. You know, anyone can make a mistakes, but only foolish people practice the mistake. Mtu yote anaweza kukosea, lakini wapumbavu peke yao hurudia makosa. Kuna aina ya makosa usiyarudie kwa sababu ni alama ya upumbavu. Maana ya kukimbizwa na mbwa na kutamaniwa na mbwa ni nini? Ni kufuatiliwa na roho chafu. Roho kama za zinaa, roho za uasherati, roho za ulafi, yani zote chafu unazozijua wewe. Mbwa anatambulika kama roho chafu, lakini kwa sehemu kubwa ni roho ya zinaa. Nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Msile nyama yote iliyoraruliwa huko kondeni na mnyama wa mwitu, mtawatupia mbwa nyama hiyo. Maana chochote kilicho kichafu wewe upashi kukila. So wewe unayeota ama umewahi kuota unafukuzwa na roho ya mbwa, jaribu kufuatilia baada ya hapo maisha yako ya kiroho, usafi wako ulikuwa ni wa namna gani? Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 18. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana. Umeona? Kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Ai, ujira wa kahaba na mshahara wa mbwa. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 10 utaenda kusoma, lakini tusome tu Zaburi 22. Uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Unapoota ndoto mbwa wanakufuatilia, wanamfuatilia mke wako au mume wako, ni tafsiri ya roho chafu za zinaa, uasherati. Anasema uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. From the power of the dogs, nguvu za mambwa. Hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba unafuatiliwa na maroho machafu. Maana nyingine ya kufuatiliwa na mbwa nini? Ni kuiacha njia ya Bwana kama kuhani. Yes. Isaya ile sura ya 50, 56. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamekuwa wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. So kuna wakati mwingine Mungu anaweza akawa anakuonyesha mbwa kama kuhani, kama tafsiri ya mtu ambaye ameiacha njia yake au ameacha njia ya Bwana. Namna ya kuomba: toba ya kweli kwa sababu ya kufungua mlango. Namba 2, kuharibu nguvu ya uovu inayokufuatilia. Namba 3, hakikisha unamuona kuhani kwa ajili ya ukombozi. Kupotea njia katika ndoto ama kuitafuta njia bila kuiona, maana yake ni nini? Kupotea njia katika, yani kuna watu ambao wanaota usiku wamepotea, anaitafuta njia mpaka panakucha. Maana yake ni nini? Namba 1, njia zako za kiroho zimefungwa. Hiyo ni maana ya kwanza, njia zako za kiroho zimefungwa. Maana ya pili, ufahamu wako wa rohoni umevurugwa, umefungwa. Yaani ukiota kwenye ndoto unatafuta njia mpaka panakucha, hujui unaelekea wapi, hujui unafanya nini. Maana yake ni nini? Ufahamu wako wa rohoni umefungwa ama umevurugika. Njia zako za kiroho zimefungwa. Unahitaji kufanya nini sasa? Namna ya kuomba: omba toba kwa kufungua mlango. Toba kwa sababu ya kufungua mlango. Kuna namna adui amepata nafasi ya kuvuruga ufahamu wako wa rohoni, ama kwa roho ya maneno, ama kwa kujisahau. Omba toba kwa kufungua mlango. Namba 2, omba kufunguliwa ufahamu wa rohoni.
Biblia inasema akawafungulia fahamu zao wayaelewe na maandiko. Omba Kristo akufungue fahamu zako. Omba nuru ya Kristo iingie kwenye fikra zako. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Omba Bwana akuletee nuru kwenye ufahamu wako ili uweze kuona njia. Haleluya. Namba 3, omba Bwana aweke nguzo ya moto na wingu katika ulimwengu wako wa roho kukuongoza. Aweke nguzo ya moto. Israeli walipokuwa wanaenda Kanaani, Mungu alichofanya aliweka nguzo ya moto usiku na mchana pakawepo na wingu. Ukiona namna hiyo, maana yake unahitaji uongozi katika ulimwengu wako wa roho. Omba Bwana aweke nguzo ya moto na wingu katika ulimwengu wako wa roho ili kukuongoza njia, na utaona mabadiliko makubwa. Ndipo utapata njia ya ndoa, njia ya biashara, njia ya uzao. Watu wote ambao wanaota wanapotea njia, wanazitafuta mpaka kesho. Angalia maisha yao, hawezi kwenda mahali popote. Hauwezi kwenda mahali popote, maana umepotoshwa njia kwenye ulimwengu wa roho. Njia yako imefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Unahitaji msaada wa kiroho zaidi ya bidii ya kibinadamu. Kwa hiyo utaomba Bwana aweke nguzo ya moto. Unaomba kabisa, ni maombi. Weka nguzo ya moto mbele yangu na wingu mbele yangu katika ulimwengu wa roho. Ndipo utaanza kuiona njia ile ambayo unataka kuiendea. Sema amina katika jina la Yesu. Wewe unaye kuota ndoto unakula chakula ama unakula nyama. Kuna watu ambao hawashibagi mwilini, wanaota wanamaliza kula mwilini, wanahamia na rohoni pia. Maana yake ni nini? Kunajisiwa katika ulimwengu wa roho, vyakula vya unajisi katika ulimwengu wa roho. Namba 1, vyakula vya unajisi, kunajisiwa, wana unajisi ulimwengu wako wa roho. Namba 2, maagano ya kichawi, yani hasa wale ambao ni waombaji. Hii ya kwanza ni kwa ajili ya wale waombaji, intercessors, wachungaji, watumishi, watu wenye bidii na Mungu. Unaota usiku unakula, mara umeletewa kitumbua, mara umeletewa makande, mara ugali, mara unaota unang'ata, kumbe unang'ata mkono wa mtu. Maana yake ni nini? Unanajisiwa kwenye ulimwengu wako wa roho. Na mara nyingi ukishaota hizi ndoto, hata ulimwengu wako wa roho ukai sawa tena. Maana yake nini? Umenajisiwa kwenye ulimwengu wako wa roho. Namba 2, maagano ya kichawi. Wewe ambaye sio muombaji lakini kila siku unakula nyama, mara uko makaburini, mara uko wapi. Shasikia mtu anakuambia nimeota leo nakula nyama za watu, nimeota leo nafanya hivi. Jua kabisa huyo ni wakala wa giza, anahitaji deliverance. Ni maagano ya kichawi. Namba 4, kufishwa nguvu za kiroho. Kufishwa maana yake ni kwamba unafishwa nguvu zako za kiroho. Maana yake nini? Chakula mwilini huwa kinatoa nini? Nguvu. Chakula rohoni cha kipepo huwa kinakufisha nguvu. That's a vice versa now. Ndio maana Marko sura ile ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema nini? Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Unatakiwa udake hiyo, hata wakila kitu ama kunywa kitu cha kufisha. Wanalishwa wapi? Yamkini ni kwenye ulimwengu wa ndoto zao, ama wakati mwingine wanapewa kabisa kwenye mwili wa damu na nyama. So wewe ambao umekuwa unaota ndoto unakula kwenye ndoto, maana yake umekuwa unafishwa nguvu zako za rohoni. Namba 4, maagano ya matambiko yanayokutesa, yale uliokuwa unayafanya hapo mwanzo. Yaani kuna watu wametoka kwenye familia ambazo walikuwa wanachinja nyama za matambiko, vyakula vya matambiko, wanakula kupita kawaida. Sasa umeokoka, kile kisusio bado kinachemka tumboni kwako. Unahitaji deliverance. Namna ya kuomba, toba kwa kufungua mlango. Lazima wewe uwezekane mchungaji unakula tu katika ulimwengu wa roho kirahisi namna hiyo.
Kuna aina ya mlango ambao umeifungua mahali. Kuna aina ya mlango ambao umeuachilia mahali, na ni mlango huo adui anautumia kwa ajili ya kuharibu maisha yako na kwa ajili ya kukuzuia. Aina ya pili, takasa ulimwengu wako wa roho. Namna ya pili, takasa ulimwengu wako wa roho. Takasa ulimwengu wako wa roho. Namba tatu, kataa roho za kufisha. Kataa roho za kufisha. Namba nne, jitenge na roho za kichawi na maagano ya kichawi.